Everybody, it's E News East Africa TV, tinga na pamoja kwa vijana kama kawa taamu ndio hii hapa wewe kufahamu kitu gani hasa ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa burudani popote pale ulipo, kwa sababu tumekuletea full package ya stories zote za kiburudani ambazo inabidi uzipate na uelewe kitu gani hasa ambacho kinaendelea. Napewa nguvu na Yas ambao wanakuambia kila hatua mix. Kama ulikuwa hujui ni kwamba yawezekana hapo ulipo unawaza nitakamilisha vipi muamala wangu wakati salio halitoshi. Ungekuwa unatumia line ya Yas usingekuwa unajiuliza, kwa sababu wenzako wana enjoy mkopo wa bustisha au vibane, lakini inawezekana hapo ulipo unawaza ni kwa vipi utatimiza jambo lako fulani la muhimu sana, lakini pesa yako haitoshi. Yas huwa wanatoa mkopo wa Nivushe Plus. Chukua line yako Yas sasa hivi, endelea kuenjoy maisha, kwa sababu yawezekana ulikuwa unawaza ni kwa namna gani utakuwa unaweka pesa zako kidogo kidogo ili kutimiza malengo yako makubwa. Basi upande wa Yas huko wenzako tuna kibubu chetu. Malipo vipi? Wanakushauri lipa kwa simu, kuokoa vitu vingi sana mshikaji wangu. And that's why unaona wenzako tunanawiri, ni kwa sababu tunatumia line ya Yas kukamilisha mambo yetu mengi ambayo wao wanasababisha. Na ili kuenjoy, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, then kamilisha miamala yako, ama kama unatumia simu janja pakua application ya Mixx Super App, halafu kamilisha miamala yako kwa kutulia. Hao ndo Yas wasikaji zangu wanakuambia kila hatua Mix. Mix ni zaidi ya pesa. Tuko nao kwenye E News kama kawa, na kama ndo kwanza una join, hii ni East Africa TV, tinga na pamoja kwa vijana, na E News ndio iko hewani. Mimi naitwa February Omari. Moja ya story ambazo tuko nazo na zinaendelea kuwa kubwa sasa hivi ni vile ambavyo Hanscana haonekani sana akishoot video tofauti tofauti za wasanii kama ilivyokuwa zamani. Chanzo chake ni kwamba mchizi anataka kupumzika. Kwa nini?
Si nimechoka?
Ah, kwa sababu DJ Choka.
Kafanya za kutosha kiasi hicho mpaka anataka kupumzika. Full package hiyo story tuko nayo kwenye E News. Lakini nyingine ambayo inaendelea kutrend sasa hivi ni ile inamhusu Ibra na Diamond Platnumz. Umeona vile ambavyo wanapeana shukrani kwenye mitandao ya kijamii. Ibra akachukua picha ya Simba kaweka pale, afu kamshukuru Diamond. Diamond na yeye kaja akacomment pale chini. Asa full package hiyo story tuko nayo kupitia E News East Africa TV. Huko Atlanta Marekani, tukivuka border, unaambiwa mbwa wa Tyrese anapelekea Tyrese kushtakiwa. Yani kosa kafanya mbwa, afu mshikaji Tyrese anashtakiwa kwa sababu ya kosa la mbwa wake. Sasa ikoje kwenye E News tuko na full package hiyo story. Nyingine tukivuka border, of course wanataka Diddy ashtakiwe. Waendesha mashtaka huko Marekani wale wanaiongoza kesi ya Diddy wanataka Diddy ashtakiwe, ili hali juzi tumekuletea story hapa hapa mamake akimwombea kama msamaha hivi mwanae P Diddy kwamba jaji inabidi amwangalie kwa jicho la tatu, amwonee huruma, mwisho wa siku apunguze kidogo adhabu kutokana na majukumu alionayo kwa watoto wake. Waendesha mashtaka wameibuka na kusema mchizi afungwe, ikiwezekana hata miaka 11. Yani anataka kumuonea huruma kabisa. Sasa story ikoje kupitia E News East Africa TV, tuko na full package ya hiyo story. Yes, pia tuko nao kama kawa. Yes, kwenye E News leo tunapiga story na director Hanscana ambaye hajaonekana sana kwenye game recently kwa sababu haja shoot videos za wasanii tofauti tofauti ambavyo tofauti na ambavyo tulikuwa tumemzoea zamani. Like alikuwa zipiti wiki mbili kuna msanii kaachia kazi yake directed by Hanscana, but this time around imekuwa tofauti kidogo. Na kwenye E News leo of course amepiga story na sisi na amefunguka kwa sasa hivi video za wasanii zimekuwa sana, na anakuambia kwamba hata wasanii wenyewe wamekuwa wakifanya kazi kubwa katika kuhakikisha hizo video zao zinakuwa kubwa tofauti na miaka ya nyuma. Director alikuwa na kazi kubwa sana. So Hanscana tuko naye hapa akipiga story na Dickson Msami kupitia E News East Africa TV akielezea vile ambavyo soko la muziki upande wa video kwa Tanzania limekuwa tofauti na miaka ya nyuma.
Acha DJ yuko hapa.
DJ uko hapa. DJ Choka. Kwa nini DJ Choka?
Si nimechoka?
Ah, kwa sababu DJ Choka. Sasa mimi nataka nini tupige tu story kidogo sana na industry ambavyo unaiona kwa sasa hivi. Kumekuwa video ambazo zinafanywa, watu wanasema kuna visualize. Wewe unapendezewa kuona visualize kuliko mlivyokuwa mnafanya nyie video vile kali kinoma noma kipindi kile na budget ilikuwa kubwa.
Of course zote ni mode of productions. Alafu ambaye anaamua hiyo ni iwe visualize au music video ni client, sio director. Wewe unaletewa tenda na ile mwenye tenda ndo anaamua nini ufanye. So na visualize ni mode of promotion as well kama ilivyokuwa music video. So it's good. Cha msingi industry iende mbele, yeah.
Kuna creativity yote ambayo sasa hivi unaiona kwenye video zinazofanywa sasa hivi ukirifaa na kipindi ambacho mnafanya nyie?
Of course in advance, it advance very much sababu technology inazidi kwenda mbele na vijana wanakuja na teknolojia mpya, wanatumia ma kamera mazuri zaidi, productions kubwa zaidi, so Music video industry is advanced compared to what we tulipotoka sisi hapa. Yeah.
Kipindi unafanya ulisafiri sana Hanscana, tukaenda zetu South Africa, wapi, tumezunguka sana. Naona siku hizi hiyo trip za kwenda watu kufanya mavideo nje imepungua. Sababu ni nini?
Watu kwenda kushoot video nje. I think sasa hivi industry yetu inatosha kufeed everything, inatosha kulisha kila mtu na kila kitu kufanyika, sababu hauwezi safiri just for leisure, for purpose and business. So kama biashara inakukataza baadhi ya vitu, basi huwezi fanya tu. Wewe safiri uonekane umesafiri, sababu kila safari unatumia hela, na kama kitu utumia hela lazima utengeneze chain of return. So yeah, I think industry yetu imekuwa kubwa, inajitosheleza. Yes.
Umeacha kufanya?
Of course I can say yes, nimeacha, lakini si kwamba hutokuwa unaona video zangu kabisa. Nitakuwa sifanyi kama nilivyokuwa nafanya zamani. Itakuwa energy yake sio kubwa kivyo. So when I get time I'm shooting, then yeah, sio kama eti ndo na shoot kama zamani, no, yeah.
Kwa nini kilisababisha kuacha kufanya video? Kuna michongo mingine tunafanya.
And I just want to enjoy maisha yangu tu. Yani sina sababu ya msingi, nataka tu nifurahie maisha yangu basi. Sina sababu ya msingi.
Kuna sehemu ni kusikia ukihojiwa ukisema kwamba kufanya video kumekukosti muda mwingi sana yani wa maisha yako kuliko kuenjoy, kuliko kurelax. Umeona kama ilikuwa ni mzigo mkubwa sana ambao ulikuwa unapitia. Kwa nini na wakati imekupa pesa ambazo unaenjoy sasa hivi?
Aswa kwamba hela nazo enjoy sasa hivi nipata kwenye music video.
Au
Hapana bwana.
ni nini? Hanscana kuhanskana mpaka tukuona Hanscana anaendesha magari makali, Hanscana na maisha mazuri ni kupitia huko kwenye video, watu wamekujulia huko.
Of course, yeah, I can't say that haijanisaidia kifedha, imenisaidia fedha, imenisaidia hadi sasa hivi unanioji wewe ni kwa sababu ya music video. Unioji sababu naitwa Hans Richard, sababu naitwa Hanscana, si ndio? So music video directors imebuild in neno Hanscana and so much on side katika hiyo Hanscana ni music video. So I can't take it away from me. So and I'm grateful for that. Sababu tu ya quit nilikuwa tu, I think ni inatosha yani. It's time to say is enough. Umeelewa? Hata kama wewe sasa hivi unafanya labda utangazaji, huwezi sema utakuja kuwa mtangazaji entire of your life. Kuna muda tu mwenyewe utaamua, it's enough. So it's a time me to say bana nimechoka.
Sasa Ansi, mimi nataka Hanscana atuambie leo hapa, tutajie director bora wa muda wote toka muziki wa Tanzania umeanza.
You can't take away jina Adam Juma. Yani kwenye kuwa director bora for the times huwezi kuweka mbali Adam Juma, sababu kuna vitu amefanya, ametutambulisha mpaka sisi wenyewe ambao tuko hapa tunaishi kupitia yeye. So he is a legend, lakini sisi wengine ndo kama Hanscana, sijui Ken, we trying to get there. Tunajaribu kufika pale. Nadhani heshima ya Adam Juma hakuwahi kusimama mbele za watu akasema mimi ndo director bora wa muda wote. I think ni sisi tu wenyewe ndo tumeamua kusema hivyo, na industry imeamua kumbariki cheo hiko kwa sababu ya energy ambayo aliiweka. So na sisi tukiweka energy, nidhamu na consistency kama aliweka yeye, industry itafika tu kipindi yenyewe itatuambia kwamba sasa Hanscana na wewe for this time ambao umespend, wewe ni bora katika generation yako. So
Cha mwisho mimi naondoka. Kwa nini ikitokea tuzo, kwenye tuzo madirector waga majina yenu ampeleki? Mnaogopana au ni nini?
I don't know, lakini mimi la kwangu waga nilipeleka hizo last time ambazo nimewin zote, jina langu lilikuwa liko pale. So I think mwanzo ambapo watu walikuwa wapeleki kulikuwa na lack of awareness au misinformation kutoka kwa mwandaaji kuja kwa mshiriki. Ikishatokea ile gap ya misinformation au kuto kupata taarifa ya kutosha kutoka mtu wa taarifa, mpokea taarifa na mfanyia kazi hiyo taarifa, lazima vitu kama hivyo vije vitokee. So sasa hivi nadhani kila mtu anafahamu kwamba ili kuwa nominate lazima ujisubmit majina yako, ufuate hizo procedure ambazo waandaaji wameziweka. I think haitakuja kutokea tena nadhani kwa miaka hii ya sasa hivi.
Yes, lakini pia kupitia E News Hanscana ametusanua hapo wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi na video zao zinamvutia kama Marioo, Mbosso na Jay Melody. Of course kawataja kama wasanii fulani ambao huwa wao wanafanya video kali na anavutiwa na kile ambacho anakifanya hususan kwenye kazi zao ambazo ameziachia hivi karibuni. So huyo hapa anawataja fresh kabisa, anaelezea kwa nini ameona hao ndo wanafanya poa. Alafu hii ni E News kama kawa.
Nadhani Marioo anafanya hivyo, Jay Melody anafanya hivyo, Mbosso anafanya hivyo. Yeah, I think hiyo top 3, sababu umenikurupusha sija align vizuri, lakini Jay Melody, MBOSSO, MARIOO wanafanya video kali. Ningekuwa nalijua swali before ningekuandalia list hata ya watu 50.
Hakuna msanii yote ambaye alikusumbua sana kipindi kwenye kufanya video ambao ukimaliza unataka cha kwako, anapita huku anapita kule, mnakuwa mnasumbuana, usumbufu wa wasanii kwenye kufanya malipo ya video.
Hasa kwenye biashara hutakiwi kudisclose how umelipana, how biashara yenu inaenda, kwa sababu ukifanya hivyo inakuwa sio vizuri kwa mteja. Aswaswa yeye ndo mlipaji, ni mfalme, huwezi kutoa siri za mfalme. Ila msanii kuja kumcomplain, yani mlipaji kuja kumcomplain mpokea fedha ni sahihi, lakini sio mpokea fedha kumcomplain mtoa hela. Inakuwa sio vizuri kwenye biashara. Yes.
La mwisho kwenye music industry, na tutegemee nini kwa HANSCANA?
I think music industry inaenda vizuri, is well and good, we growing compared to tulipotoka. I think njia ni nyeupe zaidi. Internet imekuja, inasaidia push industry mbele, so well and good, yeah, we are good. Tuko sawa kabisa.
Tutegemee nini kwako?
Tegemea nini kwangu? Sijui hata unachotaka kutegemea mwenyewe sijui. Somewhere hamna anachotegemea kwangu. La.
Kwa sababu kwenye game, yani kwenye kuachia au kuna surprise inakuja?
Yeah, it might be here. Nitakuwa na baadhi ya video. I can't promise, lakini zitakuja tu, zitakuwepo.
Twende action, twende, naangalia clip. Muone mtu. Ondoka.
On to the next one kwa stories za hapa Bongo kupitia E News ya East Africa TV na muhusu Ibra. Zamani alikuwa anaitwa Ibra Konde Gang, lakini sasa hivi ni Ibra tu, Ibra TZ. Na tunajua vile ambavyo tangu atoke Konde Gang vingi viliibuka na story nyingi sana zilielezewa pale na vitu kama hivyo hapo, lakini leo amezua taharuki mara baada ya posti yake kwenye Instagram account yake. Alichukua picha ya Diamond Platnumz akaweka pale, alafu akamshukuru. So msanii wa Bongo Flava Ibra ameibua mjadala mkubwa sana mitandaoni, na hiyo ni baada ya kushare hiyo picha ya bosi wa record label ya WCB Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ibra ameambatanisha picha hiyo na ujumbe mfupi wenye uzito mkubwa kusema kweli ukiusoma. Ameandika asante Diamond. Hajaelezea asante ni ya nini, lakini kaweka hiyo picha afu akaandika asante Diamond. Na tunajua ni bosi wa record label hiyo kubwa WCB, na yeye ametoka pale Konde Gang na anamshukuru Diamond. Of course hatujaelewa ni kitu gani hasa. Hata hivyo ujumbe huo pia umeacha maswali mengi na miongoni mwa mashabiki na wadau wa muziki Tanzania kuhusu hali halisi ya hiyo shukrani, ikiwa ni ishara ya ushirikiano mpya ama maridhiano mapya ama hata kunaweza kukawa kuna safari nyingine mpya ya maisha yake kimuziki, na maanisha Ibra mara baada ya kutoa hizo shukrani zake kupitia ukurasa wa Instagram na kuandika asante Diamond. Sasa mashabiki kadhaa wamejitokeza kutoa maoni tofauti tofauti, huku wengine wakitafsiri kwamba hiyo ni hatua kama mwanzo wa ukurasa mpya kati ya Ibra na uongozi wa WCB. Wengine wanahisi pia huenda kukawa kuna kazi mpya kati ya Ibra na Diamond Platnumz zinakuja kati yao. Wakati katoa copy and paste, kuna siku Diamond aliposti picha akatumia ile ngoma kama unafahamu, unaweza ukaposti picha afu ukatumia ngoma kama ujumbe. Sasa Diamond aliposti picha akatumia hiyo ngoma kama ujumbe fulani, kwa sababu picha ilikuwa haina caption, ila akaweka hiyo ngoma copy and paste kama background, ngoma ambayo ni ya Ibra. So pengine mwanzo ulianzia pale, ila hatujui ni kitu gani hasa ambacho kinakuja, ila ushirikiano kati yake yeye na Ibra tumeuona tangu pale, tangu copy and paste. Of course ile post ilizua mjadala kusema kweli, watu wakaanza kuandika pale chini, Diamond anajua kucheza na hisia za watu, Diamond ana kitu gani hasa ambacho anakitaka kwa Ibra and stuff. Lakini ile copy and paste mimi niliona mwanzo au karibu kati ya Ibra na Diamond. Sasa tusubiri tuone kitu gani hasa ambacho kitakuja kati yao mara baada hii asante Diamond kutokea kwa Ibra ukurasa wake wa Instagram, tujue ni kitu gani hasa ambacho kinakuja. Kikiwa kazi itakuwa ya wallah, kwa sababu ni kitu ambacho tunatamani kukiona, lakini pia ikiwa tu ni ukaribu na ushikaji ambao utapelekea baadaye kazi kufanyika pia itakuwa fresh. Kwa nini unatamani kitokee nini? Itokee kazi ama tu utokee ukaribu ambao utasababisha kazi baadaye ama kitu gani? Drop your comment hapa kupitia East Africa TV, afu sisi tutakuja kupita nayo kama kawa. Bana, kama uko hapa umejikuta sehemu sahihi kabisa, na naomba nikufahamishe kwamba hapa ni East Africa TV na hii ni E News kutokea Tinga namba 1 kwa vijana, East Africa TV with a girl February Omari. Kibongo bongo tumemaliza washikaji zetu, and this time around wacha tuvuke boda kama kawa. Nilikufahamisha pale mwanzoni kwamba mbwa wa Tyrese anaweza akapelekea mshikaji wetu Tyrese kukamatwa, eh? Kuna makosa kayafanya mbwa wa Tyrese huko Atlanta, Na unaambiwa polisi wataka Tyrese kukamatwa kwa kosa la mbwa wake. Sasa ikoje? Kaa hapo. Lakini pia tukibaki hapo mbele unaambiwa waendesha mashtaka kesi ya Diddy wanataka Diddy afungwe walau miaka 11 itawaridhisha. Wakati mama yake aliibuka na kumwandikia jaji barua kwamba wewe jaji ambaye utakwenda kumpatia hukumu mwanangu Oktoba hii, naomba umpunguzie adhabu kutokana na umuhimu wa Diddy kwa familia yake na watoto wake ambao walipoteza mama yao mwaka 2018. Hawa waendesha mashtaka wameibuka na kusema kwamba hapana mkuu, tunaomba afungwe walau miaka 11. Da, kweli inaitwa hii inaitwa dunia rangi rangi. Huku watu wanataka asamehewe, huku wengine wanataka afungwe. Sasa mwanetu Blessing Teba anatupitisha kwenye hizi zote mbili fresh kabisa, na unaelewa kitu gani hasa ambacho kinaendelea kupitia E-News ya Tinga namba 1 kwa vijana East Africa TV.
Yes, ladies and gentlemen, boys and girls, twenzetu. Gari ni moja stendi. Wanakuambia kwamba motoni pamewaka moto, twenzetu tukapazime, si ndio? Sasa ule usemi unaosema siongei na wewe naongea na mwenye mbwa ndio hapa rafiki yangu. Polisi wa Atlanta wametoa amri ya kukamatwa kwa mwimbaji na mwigizaji maarufu Tyrese Gibson baada ya mbwa wake aina ya Cane Corso kushambulia na kujeruhi mbwa wa jirani. Ripoti za polisi zinaonyesha Gibson alipuuza onyo kadhaa kuhusu kuzuia mbwa wake kutotembea huru katika eneo la Buckhead. Waranti ya polisi inamtaka Gibson kushikiliwa kutokana na mashtaka hayo ya ukatili dhidi ya wanyama na ukiukaji wa sheria ya kudhibiti wanyama. Polisi pia wametoa tahadhari kwa umma na kuwataka wananchi kutoa taarifa yoyote itakayosaidia kumtafuta mwimbaji na mwigizaji maarufu Tyrese Gibson. Oa, huko kwa wenzetu huko hata ukigusa mnyama tu ujue ni kesi ndugu yangu. Je, tukisema tubadilishane si tukaishi kwao wao waje kuishi kwetu itakuwaje? Au wabongo vipi? Kesi ndo kila siku. Oa, mimi sina kesi kabisa. Wewe ambao umeikumbatia East Africa TV time ya kubwa kuliko kutoka nje ya mipaka Bongo Tanzania, twenzetu. Gari ni moja stendi. Yes, miongoni mwa story pia ambayo niko nao leo kwenye kubwa kuliko kutoka nje ya mipaka Bongo Tanzania. Oa, inamuhusu mwanetu P Diddy. Sasa waendesha mashtaka wamemuhimiza jaji wa shirikisho la New York amhukumu Diddy kifungo cha zaidi ya miaka 11 gerezani kufuatia kutiwa hatiani kwa makosa yanayohusiana na ukahaba. Waendesha mashtaka hao walimuelezea Combs maarufu kama Diddy kama mtu asiye na majuto na walinukuu barua za waathiriwa zikieleza majeraha ya muda mrefu na hofu ya kuachiliwa kwake. Waendesha mashtaka walibainisha kuwa uhalifu wake unafanana na kesi nyingine zilizohusisha hukumu za kifungo cha zaidi ya muongo mmoja. Ikumbuke kuwa mahakama haitategemea tu makosa yaliyothibitishwa, bali pia uzito wa ushahidi, lakini pia historia ya utendekaji wa mshtakiwa, pia athari kwa waathiriwa. Lakini maombi yao yanaweza yakakubaliwa au yakakataliwa pia, kwa sababu jaji ana mamlaka kukubali au kukataa mapendekezo ya wahusika, kwani mahakama sio lazima ichukue pendekezo la waendesha mashtaka. Hayo yote yameibuka kwa sababu mwanamuziki huyo maarufu anatarajiwa kuhukumiwa siku ya Ijumaa Oktoba 3. Yes, hakuna lenye mwanzo ambalo likakosa mwisho, hakuna lenye uso ambalo likakosa uchogo ndugu yangu. Na kushukuru sana mambo umeikumbatia East Africa TV kubwa kuliko kutoka nje ya mipaka Bongo Tanzania. Oa, mimi ni mwanao japo hujanizaa, naitwa Blessing Teba pale mjini Instagram, nenda kwa jina moja tu la blessing_Teba.
Asante sana kuwa sehemu ya E-News popote ulipo wewe ambaye unaitizama sasa hivi, na naomba nikufahamishe kama ni mpya hii ngoma tunayo Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 kama hivi. Ni wewe tu kuamua kukaa kutune Tinga namba 1 kwa vijana East Africa TV. Mimi nimemaliza kwa mastori ya leo Bongo na mbele, bila shaka utakuwa ushaelewa kitu gani hasa ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa burudani kama kawa, lakini nitakuwa mchoyo na fadhila nisipowashukuru washikaji zangu Yas ambao sasa hivi wanakuambia kila hatua mix. Mwenzako nikiwa nafanya muamala afu pesa yangu haitoshi kukamilisha muamala, napewaga mkopo wa bustisha. Lakini kuna jambo langu nataka kulitimiza kubwa kidogo ama la msingi, napewa mkopo wa Nivushe Plus. Wapi naweka pesa zangu? Na kibubu kutokea Yas natupia kidogo kidogo. Mwisho wa mwaka mimi nitakuja kuwa surprise hapa afu mshangae. Lakini malipo huwa nafanyaje mimi? Huwa natumia lipa kwa simu kwa sababu Yas ananiambia huku ni salama zaidi. Sasa ni join mimi, na mimi afu tuendelee kuenjoy menu kabambe kutokea Yas, nyota 150 nyota 01 alama ya leli, tukamilishe miamala yetu. Ama kama una simu janja, pakua application ya Mixx Super App, fanya miamala yako taratibu kwa kutulia, utanishukuru baadaye. Hao ndo Yas, washikaji zangu wanakuambia Mix ni zaidi ya pesa. Sasa before sijasepa hivi, mnakumbuka tushai kureview video ya dunia hapa ya Marioo, na tukasema kuna mchizi kamwiga, yani kamkopi, yani kamkopi Marioo vile vile ambavyo alifanya kwenye dunia na yeye kafanya. Hasa mwanangu mzee wa kudebedesha leo anatusanua jingine.
Unaambia kumbe Marioo na yeye alikopi yale yale ya Zuchu na Beyonce, Zuchu na Ballon d'Or na vitu kama hivyo. Sasa unaambia Marioo na yeye alikopi somewhere. Sasa ikoje? JR Junior mzee wa kudabadasha kwenye video review leo kupitia E News, huyu hapa. Afu mimi na wewe na washikaji zangu wengine tukutane kesho. Ciao.
Da mwanangu wazee wa kudebedesha, yani nimeshindwa, mmenishinda tabia. Juzi wakati nimekaa hapa nazungumza kuhusiana na yule jamaa wetu yule wa Rwanda yule Nel Ngabo, kaiga video ya Marioo Dunia. Mzee alikuchwa pale pale, watu wakaja DM, sikiliza JR, hujadebedesha vya kutosha, Marioo mwenyewe amekopi. Niko Marioo amekopi, kakopi kopi vipi tena? Sasa jamaa wamenitoa, wamenipeleka Ufaransa. Kuna mchizi anaitwa Taisi, anadude DJ, washikaji wanavyo vibe. Unamuona huyu Mrwanda huyu anaitwa Nel Ngabo, tukamplay hapa Nel Ngabo naye kaingia kwenye mfumo tena, siku mbili tatu katoa dude lake anaondoka sasa. Oya, jamaa amenipiga bonge moja la hapakati. Omari ananiaibisha sasa. Marioo naaibika mjini, sina pa kuificha sura yako, yani sura yangu tena sijui niiweke wapi ndugu yangu. Sasa hivi yani DM yangu naonekana mimi sijafanya research, mimi gwiji. Omari sio kunifanyia hivyo rafiki yangu. Leo Omari na mimi nitulia ni radhi mwanangu, nalirudisha kwako, umekopi baba. Baba Omari unaniaibisha. Afu angalia na ile chupa la Marioo Dunia. Alafu fikiria mimi nitaweka wapi sura yangu Marioo. Marioo, Marioo.